Najisikia furaha sana kwa sababu ni ndoto ya kila mtu kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi imetokea, naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na najisikia furaha zaidi. Ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu Dodoma wametufunga sana huko nyuma. Tulikaa kikao wachezaji tukaambizana kwamba iwe mwisho tena tusiweze kufungwa katika uwanja nyumbani, tuweze kupambana na isitoshe kwa sababu tunafungua ligi, tuweze kucheza vizuri kwa kila mchezaji ili tuweze kupata matokeo. Vizuri ndo utamaliza vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu na imani kila mchezo tutaweza kupambana ili tuweze kupata pointi tatu. Tunapambana ili tuweze kufika malengo yetu, na kila malengo ya mchezaji ni kufika nafasi nzuri pia pamoja na benchi la ufundi. Tuzo inakwenda kwenye kabati la kwangu mimi. Naenda kuihifadhi. La kwangu mimi mwenyewe kwa sababu tuzo ni ya kwangu.
Mchezo kama unavyoona, mchezo haukuwa rahisi sababu kila mtu amejipanga, kila timu zimejipanga. Kwa na kama unavyojua msimu huu ni msimu ambao mgumu, sio rahisi, kila mtu kasajili vizuri na kila mtu kajipanga. Lakini yote kwa yote tunakiri tu kwamba tumekutana na mchezo mgumu, ila bahati haikuwa kwetu. Wenzetu wamepata nafasi, wametumia, sisi tumepata na nafasi hatukutumia. Yes. Tulikuwa sio makini kwa sababu tulikuwa na game plan ya mwalimu, tuliingia nayo, lakini first half tumefanikiwa, lakini second half tumekuja tumefanya tu uzembe wenyewe, tumefanya makosa, hatukuwa makini kama mwalimu alivyoelekeza, ndio maana kupelekea sisi kupoteza mchezo. Mimi nadhani mwalimu kaona uzuri, mwalimu alikuwepo juu pale, kaangalia mchezo mzima. Kwa mimi naamini tu tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutaenda kufanyia kazi na mwalimu kaona. Kwa tunaenda tu kurekebisha yale ambayo tumeyafanya leo. Naamini tutarudi tuko imara kwenye mchezo ujao wa Jumamosi. Ndio kwanza game ya kwanza tumepoteza mchezo, tunajua tumefanya vibaya, lakini tunaahidi tu kwamba tutarudi tuko imara, wasituchoke, hii ndio timu yao. Kwa hiyo waendelee tu kutusupport kwenye mchezo ujao. Kwa tunaamini tutafanya vizuri na hatutawaangusha pia.